Ni mimi niliwapa, tena mimi nimewaongoza mpaka Kanaani.
Naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Lakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na tuombe. Mungu mtakatifu, ambaye kwa damu na kwa jasho la waliokufa katika imani tunapata kusimama, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii. Tujalie neema yako, tulitambue neno hili, tulishike, liwe ngao yetu katika safari ya kuja kwako. Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Tunaita ni Jumapili ya watakatifu wote, lakini sisi wa kanisa la kimatengenezo pia tunayo Jumapili moja, na ni Jumapili hii ya mwezi wa 11 ambayo tunakusanyika kutafakari juu ya watakatifu wote. Bwana asifiwe. Tunaalikwa kuona ushindi ndani ya mateso yetu tunayopitia. Kanisa linatualika kuenzi kazi njema ya watu waliojitoa kutujengea imani yetu tuliyo nayo. Hao ambao katika maisha yako wamefanya kazi kubwa, ambao kama sio wao imani ulio nayo wewe labda usingekuwa nayo. Hebu wafikirie. Wengine ni mama zetu. Bila mama wewe usingekuwa na imani hiyo ulio nayo. Wengine labda baba, inawezekana mamako alikuwa mvivu kwenye mambo ya imani, lakini baba yako ndiye aliyekuwa na nini? Na moyo wa kukuingiza katika imani. Labda babu au bibi, jirani, rafiki yako ambayo wewe na uvivu wako wa kutokwenda kanisani alikuwa akikuhimiza mwende wapi? Kanisani. Labda ni mwinjilisti, mchungaji, labda ni askofu, mdhamini wa ubatizo, mdhamini wa ndoa yako, mwalimu wako wa shule ulikosoma, mwalimu wako wa kwaya. Unaona kwaya wanaimba vizuri sana, eh? Lakini kuna mtu amewafundisha, si ndio? Bila yeye pengine msingeimba vizuri. Labda ni mwana maombi mwenzako. Na kwa wengine, kuna wengine ambao wamepata imani wakiwa jela. Yaani mtakatifu wao ni jela. Jela ndio imewasaidia kufanya nini? Kumjua Mungu. Labda ni mahabusu ya polisi, labda ni hakimu aliyekufunga, ndipo ukajua kwamba Mungu yupo. Watu hawa ni watakatifu wako waliojitoa kukuwezesha kusimama katika imani ulio nayo. Mimi nina mtakatifu wangu. Mtakatifu wangu anaitwa Mwalimu Victoria Kiza. Mama huyu sasa amekwisha itwa mbinguni tangu nilipoingia darasa la kwanza. Yeye akiwa ni mwalimu tena wa serikali, alijitolea kufundisha dini bila kulipwa na yeyote. Alihakikisha anatukusanya watoto wote wa Kiluteri. Hakuwa na vitabu vya kutufundishia, ila alikuwa na kitabu cha nyimbo. Kwa hiyo akahakikisha nyimbo zote mpaka tumemaliza darasa la saba, kitabu cha nyimbo za Kikristo chote tulikuwa tumefanya nini? Tumekikariri kichwani mwetu. Huyo ndio mtakatifu wangu naye mkumbuka. Na mtakatifu wangu mwingine alikuwa kichaa, naye amekwisha kufa. Amekwisha kufa. Alikuwa mahali fulani akasikia watu wanapanga kuniua. Wakapanga mipango yote, wakapeana na hela na namna watakavyokuja watakavyoniua. Lakini pamoja na kwamba alikuwa ni kichaa, kaakili fulani kalifanya nini? Akaja kuniambia akasema, huyo macho fulani na fulani watakuja kufanya nini? Kukuua. Mimi nikafikiri ni kichaa. Kweli siku hiyo walioniambia wakafanya nini? Wakaja.
Wakakuta nimetoka kidogo, bila shaka wengine mliwasikia. Akakamatwa na polisi akiwa na kisu kabisa, amekuja kunikuta ili afanye nini? Aniue. Huyu kichaa ni mtakatifu wangu, namkumbuka. Kwa hiyo watu wa namna hiyo, kanisa linatuasa, linatualika katika Jumapili ya leo tuwakumbuke watu waliojitoa kutuwezesha sisi kusimama katika imani.